Vipi kaka?
Safi kwaje?
Uko fresh kabisa.
Safi kwema.
Ligi unaionaje mwanangu kwanza?
Da, alhamdulillah tuna mechi tatu na pointi 5, ni mbaya kwetu.
Hivi Azam sasa hivi iko nafasi ngapi?
Ah, sijui ya pili kutoka mwisho, ya pili kutoka mwisho.
Bana, miongoni pia mwa mchezo ambao mmeenda kucheza CAF Federation, nini ambacho unakiona kwenu mmejifunza zaidi?
Cha kwanza tumepata ile ladha ya mashindano ya kimataifa kwa sababu ni mwanzo tulikuwa hatujawahi kufuzu kwenda group stage na tulikuwa hatujui ni jinsi gani group stage inavyokuwa. Kwa hiyo tumeenda tumeupata ule moto na ile test ya group stage. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tulikuwa navyo kichwani vimeweza kubadilika kutokana na sasa tumeiona ladha ya group stage.
Mwalimu Ibenge ameendelea kukupa chance kubwa sana katika kikosi chake. Nini taswira ama nini ambacho unakionyesha zaidi?
Ni kupambana tu na kufuata maelekezo yake ambayo yeye kwake anahitaji ili aweze kufanikisha katika mipango yake. Kwa hiyo ni hivyo tu, akikupa maelekezo yake unafuata na kupambana mazoezini ndio kitu ambacho nahisi kwake kilikuwa kikubwa sana kwangu kunipa nafasi.
Mmepoteza michezo miwili. Nini ambacho mnajijutia katika klabu ya Azam katika mashindano?
Kujutia kupo kwa sababu tumepoteza mechi mbili mfululizo kwenye mashindano, hatujaondoka na pointi, tumepoteza mechi ya away, tumepoteza mechi nyumbani. Sio kitu ambacho sisi tulikuwa tumekipanga na ambacho tulikitarajia. Tulihitaji kupata pointi ili tuweze kusonga mbele kwa sababu tumeona uzuri na utamu wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetuumiza na hatuna budi kujutia kwa sababu tumepoteza pointi 6.
Mfumo huenda ukawa unawanyima kwa sababu namuona Ibenge ni mtu ambao katika mashindano ya CAF akiwa na pia na Al Hilal alikuwa ni mtu ambao yuko vizuri katika mashindano haya. Azam anakuja na mna kocha kama huyu. Nini ambacho labda mnakifelisha wenyewe?
Hamna tu ambacho tunakifelisha. Mimi kwa mimi nahisi labda ilikuwa ni ugeni wa mashindano, na hicho ndo ambacho kilitufanya sisi kuonekana kama tumepoteza michezo hiyo miwili kutokana na ugeni, kwa sababu kuangalia mechi ya kwanza ni tofauti na tulivyocheza mechi ya pili. Kwa hiyo ule kuingia na ugeni ndio kulitufanya sisi kuwa vile, lakini nategemea inshallah mechi zijazo tutafanya vizuri na tutavuka katika hatua hii.
Kwa sasa labda malengo yenu yako mmeelekezea wapi, katika ligi ama mnarudi tena kwenye CAF?
Tunarudi kwenye ligi kwanza kwa sababu tuna michezo miwili migumu na muhimu, na ukiangalia nafasi tulikuwa nayo sasa si nzuri. Kwa hiyo malengo yote kule tumeshapamaliza katika hatua hii, kwa hiyo tumeshapaacha, tumekuja kufungua ukurasa mpya. Tuangalie hizi mechi mbili tuweze kupata pointi ili tuweze kusogea juu, kwa sababu Azam kikawaida si kama watu wanavyotarajia pale, ile sehemu iliyokuwepo ni sehemu ambayo inastahili.
Mnarudi kwenye ligi, mnakutana na Singida Black Stars mkiwa nyumbani. Taswira ya Singida naye ametoka katika mashindano makubwa kama yale. Nini ambacho tutaiona ladha ya NBC mkiwa mmerejea nyumbani?
Ni mechi kubwa, ni mechi kubwa, ni mechi yenye hadhi ya Champions League kwa sababu ukiangalia wote tumetoka kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Singida ametoka kucheza mechi mbili na sisi pia tumeweza kucheza mechi mbili. Kwa hiyo bado wote tuna test ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ngumu na mechi kubwa. Ukiangalia wote tuna michezo mitatu. Singida ametuzidi sisi pointi kama 2, sisi tuna pointi 5 mpaka sasa. Kwa hiyo ni mechi kubwa na ni mechi ngumu ambayo, kwa sababu ukiangalia Singida wana wachezaji wazuri, wana walimu wazuri, pia na sisi tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni mechi ngumu na mechi kubwa.
Huwa najua mtu anapokuwa anaanza msimu anakuwaga na malengo. Lengo la kwako wewe katika ligi ya NBC ni nini hasa umejiwekea msimu huu?
Cha kwanza ni kuipa timu mataji ambalo wanalihitaji, mataji ya mashindano yote ambayo tunacheza, kuanzia ligi kuu, FA na mashindano ambayo yote yatakayokuwepo mbele.
Najua mwanangu mkiwaga mmetulia hivi hivi, ni nani ambaye anakuwaga mkorofi sana? Yani unajua kabisa huyu mshikaji wa utani utani sana.
Pascal Msindo na Aishi Manula.
Washikaji wana utani sana.
Wakorofi. Wakorofi, wasumbufu.
Yaani wanakuwaje yani?
Wasumbufu sana.
Eh?
Wasumbufu. Pascal msumbufu, Aishi msumbufu.
Au sio? Najua mna mitoko mwanangu. Hivi mchezaji gani wa Azam ambaye anapendeza zaidi? Yaani mnajua hapa tumetoka Kinyamwezi tumepoa.
Idinado.
Nado Bisho sana.
Idinado Blazameni.
Au sio? Mimi ningependa mwanangu nitajie mchezaji wako bora wa msimu uliopita. Ama mchezaji ambaye umemwona katika ligi ya NBC ni bora zaidi kwako.
Wa ligi kuu
NBC.
Pacome.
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 Nini ambacho unavutiwa na Pacome?